Mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawaida, kama kawa lazima nikulete updates na mapema tena sana. Monday ziko ready mtu wangu wa nguvu. Na kama huja subscribe mtu wangu, subscribe mapema ndio mambo ikizidi kuwa moto na kuwa kwanza kukutana naye. Kama kawa wananiita Presenter B, but this time round tumekuja na account inajiita Presenter JB. Manake tunahitaji kuipush mazetu tufike mahali, au sio? Anyway, bila kupoteza muda ama na wakati mtu wangu, hakikisha una subscribe pale. Alafu tunafanya vipi leo? Tunaanzia wapi leo? Tunaanzia pale kwa Mark nyumbani pale. Kumbuka tuliachia pale Mark akimpeleka Neema pale hospitalini baada ya kufaint. Mimi na wewe tunajua nini ili happen kwa sababu alifanya kazi, alafu apart from ile kazi, ile dirisha ambayo ile height ya pale juu akiambiwa panguze. Aha, na kutoa pale na kuleta pale kwa Mark. Sasa tunamuona Jojo sasa anaingia. Jojo kuingia amekuja malate mausiku kama mamake ashapelekwa hospitali. So kufika pale mtu alimfungulia mlango ni ule Ian. Ian ndiye alimfungulia mlango. So hakuja akapata kila mtu ako sad. Akamwona pale yule Kate pale ameketi pale anajihurumia. Akaona pale mzee pia anajihurumia. Akaona mtu huyu analia, akauliza what is happening inside here? Hakuna mtu alimjibu. Akauliza mara ya pili, sina ongea na nyinyi, ni nini imehappen? Hakuna mtu anamjibu. So kidogo akauliza na mbona Ian analia? So ndio mzee akamwambia Ian analia kwa sababu mama amefanya nini? Alifika tu hapa akafaint, lakini usistuke sana kwa sababu kila kitu iko sawa, ni kufaint tu, amepelekwa hospitali na Mark. Akauliza amepelekwa hospitali gani? Kumbe pia anapenda mamake hata kama ni kichwa kichwa hivyo. Akauliza amepelekwa hospitali gani? Akakuwa na zile haraka haraka. Akamzee akamwambia hata sisi hatujui kwa sababu alipelekwa na Mark, maybe tungoje Mark akirudi atuambie. So akakuwa na zile anataka kujua mamake ampelekwa wapi. So kidogo akauliza nani? Akauliza huyo Kate, akamwambia hebu pigia huyo sponsor wako simu nijue mamangu ako wapi. So Kate akaamka na hasira akaguzwa, wakataka kile ile kubadilishana, kubadilishana kidogo dondi kidogo. Kidogo mzee akaingilia katikati akasema mwachineni mambo yenu. Mwenzenyu hata hajafika hospitali, mshaanza kupigana hapa nini nini kidogo. Akarudi akakaa chini. Kukaa chini kidogo tunaona simu inapigwa. Nani ampiga simu? Ni Mark. Nani akarukia simu haraka? Jojo. Kwa simu ya nani? Kwa simu ile ya Kate. Akarukia haraka. Kate akamwambia huyo ni husband wangu. Kate akarukia haraka kushika, akauliza mamangu ako wapi? I think alimwambia kila kitu, ako sawa, akasema ako sawa, na akamwambia mali, akakacha simu hapo na akamwambia hey, anasema ako sawa, lakini akatupa bag hapo akachomoka. Okay, sijui kama unanipata vizuri. Akachomoka. So nakutoa pale na kurudisha pale hospitalini. So pale hospitalini tunamuona Neema yuko pale hospitalini lakini anaendelea kushughulikiwa pale. So Neema anaambia na Mark, Mark mzee, hawa watu wanitoe tu wani discharge kwa sababu na feel ni kama niko sawa. Mark akamwambia no, so unajua kuna vile daktari amesema kuna vipimo bado hujafanyiwa, so wacha tungoje ufanyiwe. So tunamuona pale Neema anajaribu kumwambia hapana, mimi nataka kwenda watu wangu. So unajua vile tumeacha watu huko saizi hawana amani, hawana furaha, especially kwanza huyo kijana wanamuita kijana wangu mdogo kwanza atakuwa na amani sana. Mark akamwambia naomba unifanyie favor moja. Naomba saizi ujifikirie mwenyewe kwanza. Kila kitu iko sawa, wale watoto wako sawa, kila kitu iko sawa. So Neema akaanza kuongea pale mengi akisema asanti kwa kunisaidia, haki pole kwa nimekuletea mashida mingi tangu siku ya kwanza mpaka saa hizi, haki mimi naomba tu nirudishe tu nyumbani nione watoto wangu. So Mark akamwambia usijali, kila kitu iko sawa. So akaanza kusema like sasa hii naona ni kama mambo inaenda kuwa mbaya kwangu, huyo babangu pia naona age yake ndio hiyo, sijui nini, akajikoroga koroga pale. Sasa Mark akamwambia acha nikwambie, hakuna kitu inaenda kukuhappenia, kila kitu inaenda kuwa shwari, kila kitu inaenda kuwa sawa, we relax, utapona na kila kitu cha kuwa sawa. So tunamuona pale Neema anamwambia sijui nitakulipa vipi mimi, sijui nitakulipa ni vipi kwa sababu yaani nijaribu kujiweka kwa kiatu yako, yani hunijui, lakini umenishughulikia, umeshughulikia familia yangu, watoto yangu, manze sijui nitakulipa vipi. Lakini nikwambie na mapema tena kabisa, kuna design tunaona pia Mark kulingana vile amekuwa akiambiwa tafuta bibi, tunaona kuna dalili yenye si ya kawaida. Anyways, mnajua mimi nawaambianga pale pale kwa begi nilikuwa nawaambia ambia tu kidogo. So kuna dalili hapa ya Mark pia kumpenda Neema. Aha, kuna dalili ya Mark kumpenda Neema pale. Anyway, wacha tuone itakuwaje. Subscribe pale, alafu nitakuwa nakwambia inakuwa vipi. Anyway, kabla hatujasonga mbele sana, acha nikutoe hapo kidogo nikupeleke pale kwa club fulani pale. So tunaona watu wanajienjoy kwa club pale. So tunamuona yule husband wake Neema.
Wanamuita Eddie. So tunamwona wamekuja wako kwa klabu fulani pale wanajienjoy enjoy na mabeshte yao pale, kumbe kuna mabeshte pale wanagoteana goteana kidogo, lakini nikwambie na mapema tena sana, kuna mtu alikuwa pale. Kumbuka hizi smartphone, kuna mtu alikuwa na smartphone alikuwa anajirecord pale, lakini kulingana vile anajirecord watu kwa background, watu walikuwa wanaonekana ni nani? Mtu alikuwa anaonekana ni huyo Eddie na ule girlfriend wake ambaye ni secretary pale kwa Naomi, so walikuwa wanaonekana pale. So hatujui kama hiyo sasa nitafichua mali Eddie yuko. Nitakuja kuambia pale mbele itakuwa vipi, lakini nakwambia na mapema tena kabisa, tumeona recording kama hiyo mtu akifanya hivyo. Nitakuwa nakwambia pale mbele nakuwaje. Mtu wangu, kama huja subscribe hakikisha una subscribe mtu wangu, alafu itakuwa vizuri tena sana. Of course mambo inazidi kuchemka tena kabisa. So na kutoa pale kwa klabu kidogo wakijiintroduce introduce pale na kurudisha wapi na kurudisha pale hospitali. Sasa pale hospitali bado Neema tu anajihurumia pale, anasema mazee Kenya naomba tu ni mzee wake arudi uhai. So Mr. Mark akamwambia anyway, naona kama alikuwa mtu anakujali sana, so atarudi uhai. Nimesikia ukiongea sana, so atakuwa ako uhai na atarudi, so wewe tulia tu upone, kila kitu ikuwe sawa, ni sawa. So kidogo kidogo pale kama bado anaongeongea, George akatokea na side za reception pale kidogo, amekuja na maspidi zake, amepata yule mwenye ako pale kwa reception, akamuuliza nimekuja kuona mamangu. Akamuuliza jina ni nani? Ni Neema. Akamuuliza jina ingine, akamshautia yule, akamuuliza kwani wewe hujui kazi yako? Anyway, huyu akatafuta akamwambia ni sawa, akamwambia yuko pale, utaenda straight, ukifika hapo ukate left, ukata left, utaenda right, mlango ya kwanza. Kabla hajamaliza hivyo alikuwa ameshachomoka. Sasa ile kuchomoka, daktari pia sasa Nandi alikuwa anaingia pale kwa room. Sasa kuna zile test alikuwa amefanya, so ndo kidogo daktari akaingia ndani akamuuliza, Miss Neema uko sawa? Akasema yeah, I'm good. Hata nilikuwa nashangaa kwa nini mkuje kunieleza. So Maka akamuuliza daktari, vipi zile vipimo ziko vipi? So daktari aka break news akamwambia, wewe na mtoto mko salama. We sema Neema kushtuka. In short, Neema ako na ujauzito, she is pregnant. Alishtuka yake yote. Sasa daktari akisema hivyo, kumbe Jojo alikuwa kwa mlango ashafika. Jojo kuingia hivi, hata hakutaka kujua madhe anaendeleaje, akasikia na akatoka. So daktari akamwambia George nani, Neema akauliza daktari, nimesikia umesema mtoto. Akamwambia yeah, congratulations, uko na ujauzito. We, hii ni kipigo ya pili sasa. Akatoka akaenda. So tunamwona George ameshatangulia pale kwa gari kidogo, mamake anatokea. Kabla mamake hata hajatokea kwa mlango, akamuuliza mama, hiyo ni nini nilisikia kwa daktari? Neema akamwambia ebu nyamaza, nipe some minutes nifikirie. Akaingia kwa gari wakatoka. So hilo wanaendelea kuenda kidogo, akasema mbona mmenyamaza kwa hii gari? So Neema akamwambia ebu nyamaza, wewe unafikiria wewe ni nani? Mbona unapenda kusumbua? Akamuuliza sasa mimi ninyamaze vipi? Hiyo vitu umekuwa ukiongea nimesikia pale ni vipi? Neema akamwambia mimi sikuwa najua. Hata mimi nipata off guard, sikuwa najua kitu kama hii, si ati ni kitu nilificha. Akamwambia oh, si kitu alificha, tunakumbuka unajua vile Jojo huwa ana act. Akamwambia oh, so unajifanya unajaribu kundanga. Neema akamgombanisha akamwambia hebu jaribu kuongea tena, nikukuja huko nyuma nitakurusha tu nje. So Neema akaambia Mark, please, hii maneno inaweza kuwa siri between sisi tu. Mark akasema iko sawa, ina shida. Akaangalia nyuma akauliza Jojo, umenisikia? Akasema hey, aje sasa? Akamwambia umenisikia? Jojo akanyamaza pale. Jojo akarudi akamwambia so unataka ikuwe siri mpaka lini? Unataka ikuwe siri mpaka lini? So akaendelea na safari pale. So wamefika pale nyumbani. So kufika pale nyumbani washatoka kwa gari. So tunamwona Neema na msichana wake Jojo wameshatoka wanaenda kidogo. Yule mama Vitina akatokea, Sharon. Kidogo Sharon hakatokea. Sharon kutokea hivi, nani akamuuliza wewe, mbona unapenda kuingilia maisha ya watu? Mark, mbona unapenda kuingilia maisha ya watu? So Sharon akaanza kusema pale, kwani kutaka kujulia tu jirani mai nini, hali ni mbaya. Mark akatoka akaenda. Sasa Sharon akabaki pale akifunguka.
Wewe kwani ni nani? Unaweza niambia ni mind business yangu? Wewe kwani ni nani? Tangu kuja hapa mashida tu zimekuwa mingi hapa. Sijui nini nini na kaongea mingi hapa hivyo. Okay, so ameingia kwa nyumba. Neema washaingia kwa nyumba, Marco ameingia kwa nyumba. So ile kuingia kwa nyumba, kijana amekuja amekimbilia mama akamuuliza, "How are you mom, how are you feeling?" Akasema ako sawa Neema, anaambia sasa kijana pale. So kijana madhe akamwambia niko sawa. So akamwambia tu ni uchovu tu kidogo, nilikuwa nataka kwenda kupumzika. Akamwambia si anko alipiga Mark akasema uko sawa. Akasema ya niko sawa, ni kweli, but nataka kwenda kupumzika kidogo, but naweza enda nikaongea na babu. Akamwambia ni sawa. So akaingia pale na Jojo alitanguliwa kwanza, akaingia kwa room yake pale. So haya, so akaingia pale babu na nani na Neema wakaenda pale kukaa kwa nyumba. So kufika pale, so kijana alikuwa amebaki pale kwa sitting room na nani na Mark, Kate na nani na kakijana. So kidogo Mark akaita Kate Sharon, akasema, "Sharon, naomba utulete chakula leo tunakulia wote wapi huku." So kijana akamuuliza ati mnamuita, mbona unamuita Sharon? Si nadhani ni Kate. Mark akamwambia oh, ni sawa, nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimesahau pale. So akajaribu kujifanya mtoto aelewe, akajifanya pia amesahau jina ya mtoi, akaita, wewe si unaitwa sijui na. Kijana akasema unaweza sahau jina yangu na mimi naitwa Ian. So akajaribu kumchanganya pale, but tunaona pia Kate mwenyewe amekasirika, so akaenda hivyo. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Neema na babu na babake sasa. Sasa babake anamuuliza ni nini, niambie. Neema anajaribu kujivuta kidogo, anamwambia no mazi, unajua akamwambia niambie daktari amesemaje. So aka break news akamwambia anyway, nimeambiwa mimi ni mjamzito. Babu akafurahi akamwambia congratulations manze, congratulations. Neema akasema hapana babu, baba wewe ndio unanijua vizuri, unajua hali yenye tuko saizi hapa, hata kuprovide chakula peke yake ni ngumu. Sasa tena nikipata mzigo kama hiyo, unaona sitakuwa ngumu sana hapa, tuko kwa wenyewe. Mzee akamwambia pale, acha nikwambie, hizi ni baraka ambaye haufai kusema ni laana, kwa sababu ndio Eddie alitoroka, lakini hizi ni baraka inafai kuvuta machozi baada ya yeye kutoroka, ni baraka ambayo inafai kuvuta machozi. So Neema pale atajaribu kuunderstand, lakini anasema hapana, babu unajua Eddie alitutoroka, tutaanzia maisha wapi sasa hapo? So babu akamwambia tulie, kila kitu itakuwa sawa. So tunaona babu anatoka. So tunamwona Jojo yuko pale nje. Tunamwona Jojo yuko nje anasikiza tu headphones pale. So kidogo mama yake akaenda akamuita, akamwambia unafanya nini nje? Mbona unakaa nje? Jojo akashautia mamake akamwambia wacha nikuambie, umeongea na Guka amekwambia nini? Akamwambia ameniambia congratulations. Hivyo tu. Akasema yeye na uko sawa, uko comfortable? Akasema yeah. Akasema hapana, na wewe pia una plan kuiweka, hauwezi itoa. Kama umeshindwa kuprovide mimi na Ian peke yetu, sasa ukiongeza huyu mtoto mwingine hapa tuko kwa wenyewe, utaweza kutuprovidea kweli? Utaweza kutuprovidea? So Neema akamwambia pale, wacha kuniongelesha hivyo. Wacha kuniongelesha hivyo. Hii maisha huwezi jua. Juzi juzi tu hapa tumekuwa tunaishi maisha mzuri. Sasa hii sisi ndio hawa. Huwezi jua kesho itakuwaje. Akamwambia hapana. Hiyo kitu itabidi umeitoa kwa sababu life ni ngumu saa hizi. So wakaanza kubishana pale, kubishana bishana pale kidogo. Akamwambia wewe twende kwa nyumba sasa usiku usikae hapa peke yako. Akakataa. Akaeka earphones akamwambia twende ukule, akasema sisikii kuku, sina appetite, sisikii kula. Neema akarudi ndani. Neema kurudi ndani pale akapata Mark amekaa pale kwa kiti na mtoi. So kidogo Mark akamwambia leo tunakula pamoja, nataka tufanye nini, tukule pamoja hapa. Neema akamwambia haina haja, akamwambia hapana, leo tutakula pamoja. So Neema akamwambia hapana, kwani unajichosha tu? Akamwambia hapana, kwani unafikiria ni kama najichosha? Sijisikii si kujichosha. So na mapema tena kabisa nikwambie kuna mambo. Mark ni kama pia ameanza kidogo kujitetea tetea kidogo. Anyway, so akasema ni sawa. So tunaona Neema anaambia mtoi enda uitambie babu akuje food iko ready. So akasema pia acha niingie kitchen basi nione Kate kama kuna kitu anahitaji nimsaidie, nimuite nimsaidie saidie basi. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Sharon. Sharon ameenda ametafuta ule shosho. Ameanza kumupasha.
Shosho, unajua nimekuja hapo nimeona Mark ameshuka kutoka hospitali. Nimesalimia hadi huyo rafiki yako Neema. Amekataa kusalamia yangu. Sijui mama ni mimi nilimfanyia nini. Anaongea mingi pale. Sijui nilimfanyia nini. Nimemsalimia tu amekataa kuchukua salamu yangu. So Shosho anamwambia ndio ametoka hospitali amechoka. So acha apumzike. Akasema hapana. Wewe unapenda tu kumtetea. Unapenda kumtetea tu. Akamwambia si kumtetea. Amechoka, ametoka hospitalini, mwache apumzike. Hata kesho ni siku utaenda umuone. Akaanza huyu ako na maringo, ako na tabia mbaya. Hiyo maringo yake na hakuna kitu ako nayo. Mimi nimefanyiwa mama kama wa kazi na wajua. Watu wanakuwa na pesa, wanakuwa na maringo sana. Sasa hapa mambo yake ya maringo apeleke huko. Akamuuliza na wewe sasa tunaongeleanga siku moja kila siku huyu msichana. Msichana maskini wa Mungu. Ni nini? Akamrudia Shosho akamwambia unapenda kumtetea sana. Kwa nini unapenda kumtetea sana? Akamwambia sio hivyo. Wewe ungeacha kushughulika na mambo yake, mambo kila kitu ingekuwa sawa. Lakini wewe umeconcentrate kwake kila kitu tu unataka kumuongelelea, sijui nini, mara amefanya hii, mara amefanya hii, huruma mtoto wenyewe. Akamgeuka akamwambia sasa wewe mbona unapendanga kumtetea kuliko unitetee mimi mtu nimekaa na wewe. Huyu mtu amekuja juzi wewe unamtetea tetea tu. Shosho akamwambia hapana. Hawa watu wamekuja juzi, wachana nao na maisha yao. Hata akaanza kusema ajua hata mimi mtu nahurumia ni Kate. Akamwambia sasa Kate ametokea wapi? Kate ako na mume wake Mark. Akasema hapana mimi namhurumia. Akamwambia unamhurumia kivipi? Wewe ni mtu umewapata hapo juzi, wachana na wao waendelee na maisha yao. Akamwambia hapana. So anagombana pale. So Shosho ikabidi amuulize na nikuulize. Alafu kidogo pia akasema huyu Mark pia hata simuelewi. Shosho akasema wewe sasa mara ni Kate, mara ni Mark, mara ni Neema. Sasa hii tena ni Mark. Mark tena shida yako inakuanga iko wapi? Tunaweza ongelelea kwa story nyingine tuachane na hawa watu. Ama bado unapenda Mark? Kumbe hii beef yote sasa mahali inatokea. Kitambo huyo Sharon alikuwa kuna vile walikuwa na Mark marafiki. Sasa vile ameona Mark amerudi na ako na watu wawili kwa nyumba, kumbe hiyo ndio kitu inamuumanga. Sasa ndio tumepata point mapema tena kabisa. Kidogo vile Madhe alimuuliza akashtuka na akasema hapana, sina kitu na yeye, iliisha, iliisha kabisa. Akamwambia basi, na kama iliisha mbona uko na wivu na yeye? Na nikuulize Shosho mama kuuliza Sharon, na nikuulize mzee yako alienda wapi? Akasema wachana na huyu aende mahali alienda. Wachana aende mahali alienda. Shosho akamwambia sasa ulikuwa na mzee mzuri, alikuwa hata paka na gari. Wacha aende mahali anaenda. Huyo mzee mimi simtaki. Unaweza kuwaje na mzee kama huyo? Shosho akamwambia unaona wewe ungekuwa na mdomo wako sasa hivi maybe ungekuwa mbali sana. Juu unaongea sana. Akamwambia sasa mzee kama huyo kama angekuwa na angetaka hata sitaki arudi. Sitaki hata arudi kwa maisha yangu tena. Kama angeenda hivyo saa hizi ningekuwa nateseka hapa, singekuwa kwa hii nyumba za kukomboa. Sasa ningekuwa na kwangu, ningekuwa naishi maisha mzuri. So madhe akamshosha akamwambia, lakini sasa tabia zako. Akasema hapana, sasa mzee kama huyo mwenye alikuwa na bet, anakunywa, anacheza magame mingi, anakuliwa pesa. Shosho akamwambia si nilidhani aliwacha. Hata kama aliwacha, sitaki mambo yake kabisa. Mambo ya huyo jamaa mimi sitaki kwa maisha yangu tena kabisa. Nimekataa na nimekataa kabisa. So anyway, watu wangu wa nguvu, so mambo inakuwa inazidi kuwa shwari tena kabisa. Kipindi yetu itakuwa inaishia hapa kusikia leo, lakini mtu wangu kumbuka sasa mambo imezidi kuchemka. Nilikuambia na mapema tena sana, kuna ile video call pale kwa club, kuna video call fulani, not video call, kuna mtu alikuwa ana record pale kwa club, ni kama ka content creator hivi, so alikuwa ana record pia pale Kines, unaelewa. So tujui kama hiyo sasa ndio itafanya Hedi ajulikane mali yuko ama vipi. Kwa for me na feel kama ni hiyo. Oh, unaonaje kwenye comment section pale? Mimi naona ni kama hiyo ndio itafanya aionekane mali iko, mali Hedi ako, vile mimi naona kabisa, kwa sababu wale walikuwa pale walikuwa marafiki yake na ni kama watu wanajuana kwa sababu jinsi walikuwa wanaongea pale. Mambo ya pili, tunamuona hapa Neema na Mark ni kama kuna vile imeshika chini. Mark ni kama vile kuna vile anataka kutafuta chance ya kujitetea.
Itakuwaje? Niambie pale kwenye comment section, alafu mambo itakuwa vizuri tena sana mtu wangu nguvu. Lakini subscribe mtu wangu, kama huja subscribe, subscribe, kwa sababu sasa kipindi sasa ndio imeanza kushika chini sasa. Hii sasa inaenda kushika chini sasa, na unajua mimi lazima nikupige updates na mapema tena sana, nikuhakikishie mtu wangu, tulitoana pale kwa beki, tuko hapa tena tunasukuma tena, kabla tumalize, at least usikuwe mtu wa kuchelewa, kuwa mtu wa kupata mapema mapema mtu wangu. Anyway, till next episode, goodbye.